Yule binti yangu aliyonipa pipi yule juzi. Maana mpaka unapewa pipi sio mchezo. Yuko wapi na mama yake? Hawajafika wale. Nadhani kama sio wanatoka Morogoro sijui. Rafiki yangu wa pipi, hata jina simjui. Njoo, njoo, njoo. Lovely girl. Do you love me?
Yes.
Mama, karibu. Pita, amani iwe kwako. Panda, panda madhabahuni. Wow. Nilifurahia sana pipi yako ile last week.
Asante.
She has very confidence. Sio aseme asante. Asante. Yaani kama zile message zile asante. Asante. Jina lako nani?
Naitwa Charity.
Charity. Unaishi wapi?
Morogoro.
Morogoro sehemu gani?
Kihonda.
Kihonda.
Ndio.
Unasoma darasa la ngapi?
Nasoma darasa la pili.
La pili.
Ndio.
Shule yako inaitwaje?
Holy Cross.
Holy Cross. Wow, good Holy Cross. Huyu nani?
Mama yangu.
Mama yako. Wewe wangapi kuzaliwa?
Mimi ni wa kwanza.
Wewe ni wa kwanza.
Ndio.
Una miaka mingapi?
Na miaka 9.
Miaka 9. Mama, habari yako?
Njema nabii.
Unayo furaha?
Nimefurahi kwa sababu ulipokuwa unasema natamani kutoa ushuhuda, nikasema ni mimi hapa. Yaani kabla hujasema nasema ni mimi hapa.
Wewe mwenyewe ukawa unasema uko nje.
Yeah, ni mimi hapa. Ni mimi hapa, sisi hapa. Kwa hiyo uliposema,
Niliposema kale katoto kakitoa mbio kimbia.
Yaani uliposema hivi natamani kutoa ushuhuda mmoja, nikasema ni mimi hapa, ni mimi hapa. Twende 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 twende.
Ukawahi mwingine asije akachomoka kaja.
Yeah. Yaani. Oh, Yesu.
Okay, niambie changamoto yako ilikuwa ni nini?
Changamoto ya mtoto na mimi mwenyewe.
Ndiyo.
Yaani mwanzo sikuwa najua, lakini vita ilianza tangu nikiwa mjamzito.
Sauti. Ndiyo. Ulikuwa na ujauzito wa huyu mtoto.
Yeah.
Ndio ukaanza kuexperience vita, mapambano.
Yaani nilikuwa naona tu mambo yanakuwa sio, yani sio, mimba mara sitaki mwana meloni. Kwanza kuipata mimba yenyewe ilikuwa shughuli sana.
Ndiyo.
Kwa sababu kwa umri wangu miaka 40 afu mtoto ndo huyo sio rahisi yani. Yaani kwa hiyo nimepita. Nimepita, nimepita mpaka nimemaliza kupita njia.
Sawa.
Yeah.
Sasa nini ambacho kilikuleta hapa hasa? Ilikuwa ni nini hasa changamoto?
Shida kubwa haswa. Kwa sababu wakati nina mimba huyu mtoto nilikuwa na vita, changamoto nyingi, mara unataka kwenda kujifungua, mara ndugu anakuambia tumeenda kwa mganga, tumeambiwa tu ukienda kujifungua unakufa. Nimeenda kujifungua mimi nakufa. Imekuwaje? Sema eti ndio hivyo, wameulizia, wamesema hivyo ukienda kujifungua utakufa. Basi mimi nikasema kama nitakufa basi. Siku ambayo na uchungu umeanza kunisumbua, nakumbuka ilikuwa asubuhi, nimeamka, nimebeba begi langu, nimeenda kazini, nimerudi jioni. Lakini wakati na mimba, siku ya kwanza najipima na mimba, nilimwambia Mungu, naomba siku ya kwenda kujifungua mdogo wangu uliozaliwa naye awepo. Swali likaniuliza kwa nini? Nikasema ndo mdogo wangu ambaye nimezaliwa naye. Inawezekana nitahitajika damu, lakini yeye ndo atanitolea damu, sio mtu mwingine. Basi kweli siku ilipofika ya kwenda kujifungua, Mungu alimleta. Nikasema huyu Mungu amemleta kwa sababu amesikia sauti yangu. Ila vita sasa iliyotokea, uchungu mkali, najiandaa kujipeleka hospitali, mara katokea nyoka ndani. Watu nyoka nyoka nyoka, umeme umekatika. Hapo sasa ndo nimeambiwa naenda kujifungua, naenda kufa. Nikaanza kuandika benki na shilingi ngapi halisi mtoto wa mdogo wangu, yani na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi.
Unaanza kugawa urithi
kabisa. Wao wameniambia naenda kufa. Nimeenda hospitali, nakumbuka usiku ule sikujifungua. Asubuhi kwenye saa 5:15 ndo time ya kujifungua imefika. Niko kwenye kitanda cha kujifungulia na uchungu mkali, afu usingizi nalala napotea kabisa. Afu kwa mbali najiuliza, kwa nini nilale? Mimi sinataka kujifungua. Ina maana unajifungua nataka kulala. Nikamwambia Mungu nisaidie. Naamka. Uchungu unaendelea, unakuja napigwa tena na usingizi, yani mara mbili. Baadaye nikamwambia Mungu hapana. Ina maana hao wote wanakuja wanajifungua, kwa nini mimi nisijifungue? Ghafla nikapata nguvu nikajifungua mtoto wa kike.
Ambaye ni huyu.
Ndio huyu sasa. Alafu nimejifungua nikasema ina maana mimi mzima sijafa. Mimi mzima sijafa. Nimeamka nikampigia mdogo wangu nikamwambia naomba niletee Pepsi, ninasikia kiu sana.
Akaniletea soda nikanywa. Lakini huko nyumbani wao walikuwa na wasiwasi kwamba nitakufa kwa sababu kuna mdogo wangu mmoja anataka kuolewa. Kwa hiyo kwa kwamba nikifa mipango ya harusi pale nyumbani itaharibika. Lakini haikuwa hivyo. Mungu alinisaidia, nilijifungua, nikarudi nyumbani. Nimekaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, walioendelea na harusi wakaendelea, mtoto akaumwa ghafla, tukaenda kulazwa na siku 6. Kalikuwa kanalia maziwa hayatoki. Baadaye tukarudi, wao wanaendelea na sherehe, lakini mimi nikawa ndo niko busy na mtoto. Lakini baada ya muda kama wiki 2, huyu mtoto kikapotea kitovu, ndo shida ilipoanzia hapo.
Ikapotea kitovu?
Kitovu na nywele. Kwa hivyo ulikuwa unasema siku zile wenye vitovu, wenye nywele, yani mimi nachanganyikiwa, nasema ni kila ninapokuja hapa kwenye hii kanisa, yani ibada zote tangu nimekanyaga ni za kwangu.
Kitovu kilipotea ikawaje?
Yaani kitovu kilipopotea vita ilianza kuinuka, sio ya kawaida.
Na mkupata kukiona?
Hatukukiona, na kuna dadangu alikuwa ananisaidia kulea huyu mtoto. Yaani ilikuwa ni ugomvi, ni vita ya familia mpaka nikamwambia.
Ukuaji wa mtoto ukawaje sasa?
Yaani ulikuwa wa taabu nabii kuliko yaani kuliko makuzi ya watoto wote.
Alikuwa anafanya nini? Alikuwa na tabia gani?
Yaani anaumwa, kuumwa.
Vitu gani vilikuwa vinatokea?
Dakika kwanza mtoto alikuwa hapendi kula. Ukimpa chakula anatapika chote. Hata uandae chakula kizuri vipi, mtoto chakula chote anatapika. Yaani umemmogesha, umeenda kumlaza ndani dakika 2, ukienda kumgusa mtoto kama kawekwa kwenye jiko. Kwa hiyo nikawa sifanyi kazi, niko busy na kumwangalia mtoto, ni mtoto, yani ni changamoto, ni changamoto ambazo sijaipata kuziona. Basi mwisho wa siku nikashindwa kufanya kazi, nikawa nahangaika. Yaani ndio hivyo, zamani sikuwa na Mungu, basi utaambiwa nenda huku, lakini ukienda huku unaambiwa hivi, ukienda huku unaambiwa hivi. Bado hiyo haikutosha. Wakati naendelea kulea, niko pale nyumbani, nilipotelewa na chupi za ndani kama 3 4.
Nguo za ndani.
Nikaona Napiga kelele, zingine nikaja kuziona za kwangu, nikazichoma moto.
Zikawa zinapotea potea ajabu ajabu.
Ila hiyo moja ndio ilikuwa kali. Kwa sababu natafuta bafuni tunakooga niko mamangu mdogo, lakini mwisho wa siku kulitokea msiba, wanaenda kwenye msiba, nadhani kila siku alikuwa anaificha, alijisahau. Nikaiona bafuni, nikampigia mdogo wangu nikamwambia, wewe ile chupi nilikuwa naitafuta nimeiona, ina maana mama ameivaa, ameitamani au imekuwaje? Nikashindwa kuelewa. Nikasema ni wewe, inawezekana labda kaitamani. Nikapanda gari wakati natoka Morogoro, nikaja huko nikamnunulia chupi 5. Sikaitamani ile, nikampa. Nikamwambia nimekuletea zawadi za chupi, lakini kumbe haikuwa dawa, na mimi sikuwa najua kwa nini alikuwa anafanya vile. Kwa hiyo ndio siku zinavyozidi kwenda, mimi namuona mamangu, nampenda kama mama kwa sababu sina mama, sina baba, ndo kabaki mama peke yake. Lakini kumbe unakaa na mtu lakini hujui ndani anakufikiria vipi, anakuwazia nini. Kwa hiyo ndo mambo mengi yamekuja kutokea sasa baadaye. Sasa huyu mtoto mtundu, lakini baadaye tunauliza mbona mtoto ufahamu wake ni mkubwa sana kuliko umri wake? Wakati mwingine unaongea naye kama unaongea na mtu mzima. Namwacha nyumbani peke yake, saa zingine sina dada, anabaki yeye, saa zingine nikiwa na dada. Lakini unakuta saa zingine wadada wanasema hivi, huyu mtoto hawezi kukaa na mtu. Kwa nini mtoto wako mjanja sana, ana akili sana? Lakini mimi nafsini mwangu sijawahi kusema anaenda siku yoyote kwenye kanisa nikaanza kumwacha au kuruhusu akakae kwa mtu mwingine. Hofu yangu tu nasema kwa sababu nilishatendwa, kwa hiyo naogopa kumwacha na mtu. Ndo siku tunaangalia WRM katika kutune tu TV hivi, nikasema Morogoro sasa.
Mkiwa Morogoro.
Hivi huyu Azam kila siku anatuongezaga hayo machannel. Hebu ngoja tuangalie WRM kitu gani? Ndio mbona mtumishi anahubiri vizuri? Mbona anaomba vizuri? Mbona anaomba vitu vinavyowazunguka watu?
Amekuwa ametumia kinamuzi cha Azam.
Kwenye Azam, kwenye Azam Channel sasa. Namwambia huyu huku kuna haja ya kwenda. Siku ya kwanza imepita. Siku ya pili nikamwambia hebu njoo tusimame hapa sebuleni, tusali kupitia TV. Nikamwambia fanya hivyo wanaposema nabii. Tuweke mikono hivi ha.
Mkafuatilia maombezi kwenye TV.
Ndani tumejifungia mlango, tuko ndani wawili, tunaishi wawili tu mimi na mwanangu.
Okay.
Vikalipuka humo ndani. Hapo ndo nilipokuja kujua sasa.
Akalipuka huyo.
Ai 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 ai. Pata picha nimechanganyikiwa, nakemea mapepo, afu baba mwenye nyumba anakuja ananiambia sitaki kelele kanisa huko, sio hapa. Basi nikamwambia tunaomba unisamee, naomba unisamee. Kwa hiyo nikaendelea nikamwangalia mtoto, baadaye tulipotoka yakatoka, nikamwogesha tukaondoka. Kesho yake sasa tukapanda gari, maana ndio nimechanganyikiwa, nimekurupuka sasa. Ilikuwa ni likizo ya mwezi wa 6. Nimekuja mpaka hapa kwa kufuata maelekezo ya TV. Nafika hapa nakuta Jumatano hakuna ibada za katikati ya wiki. Nilichanganyikiwa, sina jinsi. Basi nikarudi tena Morogoro. Nikakaa ile wiki ya kwanza, wiki iliyofuata ndo kukawa na ile ibada sasa ya kuingia kwenye kisima cha baraka Jumamosi na Jumapili. Nikamwambia mwanangu twende. Tukaja tukatafuta sehemu ya karibu na kanisa tukafikia. Basi tukawa tunakuja kwenye ibada. Ila hiyo Jumamosi ya kwanza changamoto yake ilikuwa sio ya mchezo. Yaani huyu alikuwa ni mtoto nakuja naye, lakini nilikuwa naona kama nimekuja na mtu mzima. Alikuwa amekasirika.
Kwa hiyo tulikuwa tumekaa pale nje. Kila kitu alichokuwa nakaa ananyanyuliwa. Kwa hiyo vile kwa kinyanyuliwa ndo kwa anazidi kupandishwa hasira. Nikamwambia tu Mungu, unaomba uweke malaika wangu jezi kwenye mdomo wangu kwa sababu yani huyu naweza nikamtamkia neno baya afa akanishtaki nalo. Kila kitu anachokaa ananyanyuliwa, akatolewa akapelekwa kule. Baadaye nikamwambia msimpeleke mbali, anaweza kanikimbia. Nikamchukua nikakaa naye karibu. Kwa hiyo ibada ilipoanza tu vita zikaanza sasa, akawa analipuka kwenda kwenye kisima, anakimbia mpaka barabarani huko anarudishwa. Tukatoka hapa jioni tukaenda tukaondoka tukarudi Morogoro. Siku ya kwanza Jumatatu, Jumanne namwamsha, napenda kumwamsha asubuhi kabla sijaenda kumwogesha, naambia tupige magoti tusali. Analia, namwambia tusali hivyo hivyo, tunasali kwa nguvu, tunasali kwa nguvu. Baadaye nikamwambia wewe, kwa nini napokuamsha tu tunasali, tunaomba utaki?
Kumbuka agano la huyu na nguvu za giza zilianzia tumboni. Unanisikia eh? Kwa hiyo alikuwa ni kitu chepesi namna hiyo kama alivyokuwa anafikiria yeye. Ehe.
Ilikuwa kubwa sana. Basi nikamwambia yani light Mungu, yani nikasogea pembeni hivi, nikamwambia Mungu, yani huyu mtoto angekuwa wa mtu mwingine ningemrudisha, lakini kwa sababu wa kwangu nisaidie tu. Alinijibu hilo jibu kama nimejibiwa na mtu mzima. Yani limekuja kama umeme, kumbe alikuwa anijibu yeye sasa. Ambaye unamaanisha nini? Kwa hiyo unitaki au? Hiyo hasira nilikuja nikampa hichi. Yaani nilimpa kibao kikali.
Unajua kwamba unapigana na pepo hapo, wewe unapiga mtu sasa.
Ndio baadaye alikuja akaanza kunihadisia sasa. Yeye mwenyewe alikuja kunihadisia baadaye sasa. Katoka kaenda bafuni. Kwa hiyo tulikuwa tunapishana mlangoni kama vile mtu na mke mwenzie, kanuna anapita huku mimi napita huku. Nenda bafuni namuogesha. Tumetoka huku na huyu.
Huyu.
Yaani nenda bafuni.
Mnapishana hivi.
Yey! Nimerudi sasa, kakaa kitandani anajipaka mafuta. Yaani nikamwona bado amefura, nikatoka sehemu nimeshika Biblia nikapiga magoti nikaanza kusali. Wakati nasali akasema hata hakuwa yeye anayenisikiliza. Kwa sababu baadaye jioni alikuja akanihadisia sasa. Nikawa namuuliza Mungu, wewe ndio uko huko kwenye hii Biblia. Kwani tatizo liko wapi? Nimekosea wapi? Nielekeze basi. Nimeenda kule kanisani, mtoto amefungua. Mbona si basi nimelia kwa uchungu. Baadaye nikamwandaa, nikampeleka kwenye kituo cha gari, kabebwa, kapelekwa shule. Kule alikofika shule sasa, serikali yake ya kichwa ikaanza kumjadili. Nikamwambia hivi, wewe unajua mama yako hakupendi? Ona alivyokupiga bila sababu. Sasa ukirudi nyumbani kajichome kisu jiue. Yanamwambia hivyo. Kwa yanamwambia sasa ndani yake sasa serikali hiyo nyingine ndani yake.
Majini ndio anamwambia ndani yake, sio mtu anamwambia, ni sauti naye inazungumza.
Kafika nyumbani anavodai yeye sasa. Alipofika kafunga mlango, akaenda kavuta drawer ya kabati, akaona kuna visu viwili. Kidogo akamwambia hichi kidogo acha, hiki hakitoshi, chukua kikubwa. Na hicho kikubwa tumekuja nacho. Akachukua kile kikubwa. Akasema akashika kile kisu akaanza kujichoma. Akasema malaika, mwanga mkubwa umekuja. Ukamwambia mwanangu acha, usijiue, usijiue, usijiue. Akasema akatupa kile kisu. Sipo, niko kazini, niko nyumbani peke yake. Akatupa kile kisu. Akasema sasa alipotupa kile kisu, akasema katika ulimwengu wa roho sasa katoka amekimbia, ameenda mpaka barabarani. Pale watu wanajua yupo ndani, kumbe hayupo mtoto ndani. Anasema kafika barabarani kataka agongwe na gari, akaja mtu akamshika mkono, akamwambia wewe mtoto unataka kufa, rudi. Anasema pale akili zikamrudia. Zilipomrudia akaanza kurudi nyumbani sasa. Akarudi nyumbani, akarudi akaingia ndani. Hakunihadisia hiyo siku ya kwanza. Kaja kunihadisia nafikiri ni Alhamisi sasa, wakati ndo kafunguliwa sasa. Ananiambia mama, nakuonea huruma sana mamangu. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia mambo ni mengi. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia Mungu ameweka roho yake ndani yangu. Ameniambia nikwambie kila kilichokuwa kinatokea na kilichokuwa kinaendelea, kuanzia matatizo yako tangu wewe umezaliwa tumboni kwa mama yako na nani alosababisha. Nikamwambia wewe umejuaje? Akaniambia Mungu ameweka sauti yake ndani yangu, ameniambia nikwambie. Tulikuwa tunataka kula, nilishindwa kula, nikaacha. Nikamwambia niambie. Akaniambia nikikwambia saa hizi huwezi kulala. Subiri nitakwambia Alhamisi, leo kesho ngoja niende shule. Jumamosi kazini kwako mbona unakuwa na wateja wengi? Mimi nina saluni. Nikamwambia, akasema basi nitakwambia Jumamosi. Basi nikavumilia. Ilipofika Jumamosi sasa asubuhi, sina hamu ya kutaka kujua. Nikamwambia, hebu niambie. Tuko tunaendelea na kazi za nyumbani. Akaniambia, na hiyo Jumamosi ilikuwa asingeniambia, nilikuwa sijapata nguvu ya kuja huko. Akaniambia, yani mama, mimi nakuonea huruma, ila najua utalia sana.
Utaumia, utalia sana. Kwa nini? Akaanza kuniambia. Nikamwambia kwanza, kwa nini siku zile wakati yale ukilipuka mapepo unamtaja bibi fulani, unamtaja, yani unawataja watu wote wa nyumbani. Kwa nini unawataja? Akasema ndio unakuwa nao huko. Unakuwa nao huko eh. Yaani watu wote nao watu wanawataja. Mimi mwenyewe wakati mwingine nilikuwa nikilala na waota kabisa kwenye ndoto. Lakini sasa kwa sababu nilikuwa sijui kwa nini nawaota. Nilikuwa sijui yani kwa nini nawaota sana. Yaani huyu ndo kaja kunifunulia vitu ambavyo nilikuwa sivijui, na ndio maana aliniambia najua utaumia na utalia sana, lakini Mungu ameniambia nikwambie. Yaani ameniambia vitu vingi ambavyo kwa akili za kawaida hakuna mtu ambaye angeweza kunielezea. Na kila wakati mwingine naogopa kumuuliza. Wakati mwingine najipa ujasiri namuuliza. Kwa hiyo nikimuuliza kabla ya kula ananiambia tule kwanza. Au wakati mwingine ananiambia mama, wewe unaniuliza nikianza kukuhadisia unaanza kukosa amani, unalia, mimi sitaki, mimi sikwambii nitaenda kuongea kanisani. Namwambia a a, niambie. Ananiambia yani mama, mambo yote yalokuwa yanaharibika alosababisha ni mtu fulani. Na hata kile kitovu changu wewe unasema kilipotea, kiliibiwa. Kile kitovu changu walikichukua, wamemwekea dada Amina, cha dada Amina wameniwekea mimi. Wamechukua akili zangu wameweka kule, za kule wamezileta huku. Na huyo dada Amina mara nyingi sana anamuota. Kila siku ananiuliza, mama leo nimeota dada Amina. Tumepanda gari, sisi tumeenda msituni, tumekuta sijui watu wako hivi, sisi tumemkuta pale mlangoni yuko bibi, tumeingia kwenye ile jumba lina majoka, yani ni ndoto, ni ndoto, ni ndoto. Tukienda kanisani na wahadisia wachungaji, wanaweka mikono, tunaondoka. Hivyo tukienda kanisani na wahadisia wachungaji, wanatuwekea mikono, tunaondoka.
Lakini kesi ziko pale pale.
Yani kumbe ni vita ni kubwa, ilikuwa inahitaji maombi ya nguvu. Yani sio kawaida.
Okay, nini kilitokea baada ya kufika kuwekewa mikono ile siku kule nje?
Wakati unamwekea mikono kule nje, baada ya pale haya havikutokea tena vitu vingine, lakini alikuwa anasema vitu vingi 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 mno, mpaka nikamuuliza hivi sasa wewe kama unasema ulishakula mpaka mayai, na maana sasa kwa hiyo mimi sipati watoto wengine? Nani anasema mimi mama nilikuwa nakula.
Alikuwa na mayai?
Mimba zangu anasema alikuwa anakula Anasema hata ugomvi ukigombana na baba ni mimi tulikuwa tunatuma na sababisha.
mayai yako?
Yaani ni vitu vingi vingi vingi, kwa sababu hiyo vitu japo ilitokea nyumbani, tukitoka hapa vinalipuka nyumbani. Tuko kwenye basi tunakuja huku njiani kwenye basi kinalipuka, na uzuri kwamba tulikuwa tunakaa sisi moja wawili.
Kwa hiyo Sasa hivi hapa tunavyozungumza baada ya maombezi ni yuko vizuri kabisa.
Yuko vizuri.
Okay. Wewe rafiki yangu, sawa?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Okay. Unaweza ukaniambia ulikuwa unakutana vitu gani na ulikuwa unaota ndoto gani na ulikuwa unaenda wapi na ulikuwa unafanya nini nyuma?
Naweza, ndio.
Aha.
Nikiwa nalala naondoka pale, anakuwa nalala mtu mwingine, mama anazania nakuwa nalala mimi, mimi naenda kuzimu.
Unaondoka na nani?
Naondoka peke yangu, kuna watu wanakuja kunifuata.
Hao watu wanafananaje?
Ni majini.
Wakoje? Sura zao zikoje? Wanakuwa wanavaaje?
Wanavaa nguo nyekundu na nyeusi, huku wanatoka damu mdomoni.
Wanakuwa wanatoka damu mdomoni?
Ndio.
Alafu wanapokuwa wanakuchukua mnapitia njia gani?
Tunachimba shimo chini ndo tunapita.
Mnapitia kwenye shimo?
Ndio.
Alafu mnajikuta mko wapi?
Tupo kuzimu.
Kuzimu kunafananaje? Na nani alikuambia huko ni kuzimu?
Aliniambia bibi.
Bibi mlikuwa mnaenda nayo?
Ndio.
Na kunafananaje kuzimu?
Hakuna kitu, ni kweusi.
Okay, mkiwa kule kitu gani ambacho walikupa? Walikulisha nini? Walikupa nini mkononi? Walikuwa wanakuambia ufanye nini na nini usifanye?
Walikuwa wananiambia nisiangalie TV yoyote ya dini, nisiwe namsikiliza mama yangu, darasani niwe nacheza nisimsikilize mwalimu.
I'm speechless. Na walipokuwa sasa wanakuambia vitu hivyo, kitu gani ambacho walikutuma ulikuwa uende kufanya kwa mama au uende kufanya kwa watu walioko duniani kutoka kule kuzimu?
Walikuwa wananiambia niwe nakula watoto wakiwa tumboni.
Walikuwa wanakuambia wewe unawalaje?
Wakiwa kitandani nachukua mkono wangu na wachomoa na kula.
Mama kama yupo kitandani amelala na mimba, Unawachomoa unakula.
Ndio. Ndio.
Mkono ulikuwa unaupeleka wapi? Kwenye mdomo, kifuani, ulikuwa unapeleka wapi mpaka unachomoa mtoto?
Tumboni.
Unapeleka tumboni, unachomoa mtoto pale tumboni.
Ndio.
Alafu unakula.
Ndio.
Ulikuwa unajua huyu mtoto ana wiki ngapi au ana miezi mingapi huko tumboni?
Hapana.
Na ulishafanya hivyo kwa watoto wangapi au kwa mama wangapi?
Wengi.
Wanafika kama wangapi hivi kwa haraka haraka?
Siwezi kuwataja wote.
Huwezi kutaja wote idadi yake, lakini ni wengi.
Ndio.
Na kitu gani kingine ulichokuwa wamekwambia ili uweze kukifanya kwa watu?
Walikuwa wananiambia niwe nakula watoto, niwe nawaambia vitu vibaya ili waje huku kuzimu.
Uambie watoto wenzako vitu vibaya ili waje kuzimu.
Ndio.
Kwa hiyo nanyoa walikuwa wanakutuma kama mjumbe wao wachukue watoto wengine wapeleke kuzimu.
Ndio.
Ushawahi kuwapeleka?
Ndio.
Wangapi?
Watatu.
Leo Mungu awakomboe watoto wenu. This is not a joke, you know? Huyu ni mtoto, anaongea kile ambacho amekipitia. Mtoto hawezi kusema uongo. Huwezi kumdanganya. Look, mimi nilikuwa nahubiri lakini nikasukumwa niite mtu mmoja kuja kushuhudia. Maana yake hakuandaliwa. Wanisikia sawa sawa? Ndio maana huwa nawatahadharisha, ogopeni sana watu ambao wanafikiri kwamba hapa vinaandaliwa vitu. Okay, wewe nisikilize mimi hapa. Sasa kwa nini walikuwa wanakukataza usiangalie televisheni za kidini?
Kwa sababu anaogopa moto.
Ulipokuwa unaangalia WMTV uliona nini?
Nilikuwa naungua.
Kwani moto ulikuwa unatoka kwenye WMTV?
Ndio.
Ukawa unakufuata wewe?
Ndio.
Okay, walishawahi kukuambia ukauwe mtu?
Ndio.
Ulishawahi?
Ndio.
Walikupa nini cha kwenda kuulia mtu?
Kisu.
Kisu. Walikupia wapi kisu? Nyumbani kwako au kule kule kuzimu?
Kule kule kuzimu.
Kisu cha aina gani? Kina makali kuwili au kina makali upande mmoja? Kikoje? Kirefu, kifupi?
Kirefu, kina makali upande mmoja.
Na ulienda kumuua mwanaume mwanamke?
Mwanamke.
Mmoja au wengi au wawili?
Wengi.
Wengi. Ila wa kwanza kumuua ni
bibi yangu.
Ulimuua bibi. Ulimuuaje?
Nilimchoma kisu tumboni.
Akiwa amelala, akiwa anakula, alikuwa anafanya nini?
Akiwa ananyweshwa uji.
Unajua huyu mtoto walisha muandaa awe si mchawi wa kawaida, awe mchawi wa viwango vya juu kwa kiwango cha kuwa hata malkia. Nanisikia? Kwa alikuwa ni wa viwango vya juu sana. Mtu mwingine wa kawaida asingeweza kumfunga. Ndio maana alikuwa anafanya hivyo, akienda kwa wachungaji anaweka mkono anarudi huko vile vile. Kwa wachungaji anamwekea mkono anamwambia arudi vile vile, kwa sababu nguvu ya kumfungua huyu ilikuwa haipo kwao. Lazima tukubali tu kwamba tunatofautiana katika kazi ya Mungu na nguvu ya Mungu. Unajua, nakumbuka kuna picha fulani wakati alipokuja hapa, miongoni mwa picha alikuwa anapambana mimi, mtoto mdogo. Alikuwa na fight, wakati mwingine anatoa ishara fulani fulani. Watu wa studio kama wangeweza kutusaidia wakatuwekea kama wana clip yake, kama wanaweza wakaipata haraka haraka kwenye kumbukumbu zao.
My God, I will call upon your name. Keep my eyes above the waves. My soul will rest in your embrace. I am yours, and you are mine. Call me out upon the waters, the great unknown, where feet may fail.
Faith will stand, and I will call upon your name and keep my eyes above the waves. When oceans rise, my soul will rest in your embrace, for I am yours, you are mine. Your grace abounds in deepest waters. Your sovereign hand will be my guide.
Kwa hiyo ulipokuwa unafanya vile vitu sawa vya kuua watu kutumia kisu, nataka kujua nani alikwambia siku ulipotoka shule kwamba akachukue kisu ujiue mwenyewe sababu mama hakupendi? Nani alikwambia?
Bibi yangu.
Bibi si ulishamuua?
Wapo wawili.
Mwingine ndio alikwambia hivyo
Ndio. Ndio.
kwamba uchukue kisu alafu ukajiue?
Ndio.
Na ulienda ukachukua kisu?
Ndio.
Hebu niambie ulipochukua kile kisu ukafanyaje na nini kikatokea?
Nilikuwa nataka nijichome tumboni, nikaona kitu cheupe kimetokea kinaniambia nisijichome.
Nini kilitokea?
Kilikuwa kitu cheupe.
Kitu cheupe kinafananaje?
Kama malaika.
Walitokea wakakwambiaje?
Nisijichome.
Alafu wewe ukafanya maamuzi gani?
Nikaacha.
Ukaacha kujichoma?
Ndio.
Ukakitupa?
Ndio.
Simama basi. Hebu tumpigie makofi kwanza huyu mtoto. Umesema jina lako nani?
Charity.
Charity. Sasa Charity, kabla ya kukuombea, ulijuaje kwamba mama kitovu chake amechukua mtu fulani na ukawa unamwambia ndio ulikuwa unamgombanisha na baba na nini? Hivyo vitu ulikuwa unavifanya fanyaje na ulijuaje? Hebu niambie vizuri.
Nilikuwa naambiwa na bibi nifanye vile ili niwagombanishe.
Sawa, ukawa unafanyaje sasa? Ulikuwa unatumia mbinu gani kuwagombanisha?
Nilikuwa natumia tu mbinu ndogo ndogo ili waachane.
Kama zipi?
Nilikuwa nafanya makosa, baba alikuwa anampiga mama, mpaka kuna siku akawa anapiga na mimi nikawa nalia.
Wewe ulikuwa unafanya makosa kama ya kusingizia hivi kwa mama, afu baba akawa anampiga mama. Anampiga mama alafu wewe ukawa unawaangalia, baadaye unaanza kulia.
Ndio.
Ili lengo lako ilikuwa unataka waachane.
Ndio.
Sio yeye kama yeye, yani vile alivyokuwa anatumikishwa. Nyinyi mnaweza mkawa mnakaa na watoto. Unajua kadiri mnavyokuwa na idadi kubwa kwa mfano ya familia ndani, ndivyo mnavyotakiwa kuwa makini. Watoto wewe wa kuwazaa sio wa kuwazaa. Kama hamtawaleta nyumbani mwa Mungu na kuwasaidia, kuna uwezekano mkubwa sana mkawapoteza. Na kuna uwezekano mkubwa sana familia ikaharibika. Kama hawezi kuja nyumbani mwa Mungu, mahali kama hapo wakafunguliwa wakaombewa, ni hatari, mnaishi na bomu. Na huwezi kuwadhania watakuwa wanafanya vituko vya tofauti ambavyo vinaweza vikawafanya nyinyi muone tu kwamba si kawaida, lakini kuna nguvu nyingine nyuma yake. Na nisikia vizuri eh? Sasa nilipokuombea wewe ulijisikiaje?
Najisikia vibaya.
Ulikuwa unajisikia vibaya?
Ndio.
Ulikuwa unajisikia vibaya kivipi?
Nataka kutapika vitu lakini havitoki.
Ulikuwa unataka kutapika vitu lakini havitoki?
Ndio.
Usilie. Usilie, Mungu ameshakufungua, usilie. Tunaongea tu hapa. Tunaongea tu hapa. Kuna kipindi nilikuwa nakuona, niangalie. Kuna kipindi nilikuwa nakuona ulikuwa wakati mwingine nikikuombea kama nje wapi, ulikuwa unaweka mikono yako hivi, kama unataka kunishambulia, kunipiga, unakumbuka?
Ndio.
Vile zile ishara zilikuwa za nini, za maana yake nini?
Kuna kuomba nguvu na kuondoka.
Eh?
Kuna kuomba nguvu na kuondoka.
Mnakomba nguvu?
Ndio.
Anataka kuondoka.
Anaomba nguvu.
Anasema akiwa anafanya vile, wakati mwingine anaomba nguvu. Nguvu zikishindwa kuja basi anaondoka.
Unamwona huyo mtoto hapo? Mnamwona eh? Mimi nakupenda sana.
Na mimi nakupenda pia.
Msikilize. Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Mimi nataka niwe rafiki yako, sawa?
Haya.
Utakubali?
Ndio.
Utanikaribisha Morogoro?
Ndio.
Kwa hiyo kila Jumapili mnatoka Morogoro mnakuja?
Ndio.
Kama uko Dar es Salaam hii na unafika saa 2 alafu unasema niwekeni kiti mbele, jicheke wewe mwenyewe. Hao wanatoka wapi? Morogoro. Sasa hivi wewe ni mzima, sawa?
Amen.
Utasoma mpaka chuo kikuu na utakuwa vizuri kabisa na utakuwa na kazi nzuri na akili yako iko vizuri. Baba, asante kwa ajili ya tumbo hili, naliweka salama kwa damu ya Yesu Kristo. Chochote ambacho alichokuwa amekula nimekifisha kwa jina la Yesu Kristo. Uzima wake ninamwombea ukaendelee, ukaendelee katika jina la Yesu Kristo. Kanisa sema amen. Unajisikiaje?
Nachokisikia, yani kwa mwanadamu wa kawaida nilikuwa siwezi kukipata. Na nisinge, yani huwa najiuliza kila siku, nisingekimbilia kanisani. Yani nisingeokoka. Hivi ingekuwaje? Huwa najiuliza sana haya maswali. Yani sana.
Okay, sawa. Unawaambia nini wanaokutazama saizi na wanaokusikiliza hapa?
Yani uwaga nikiondoka hapa naondokaga na somo kila siku. Yani natamani kuambia ni watu wakiona watoto wao watundu kupita kiasi, jamani wasiwaache. Na saa zingine tu hata wakati mwingine sawa, mtoto anaweza akawa mtundu, akawa utundu wa kawaida, lakini ni vizuri zaidi tukabeba watoto tukawaleta kanisani tujue tu. Na hata wasichana wa kazi, kuna siku nilimwona yule msichana kazi bubu yule. Na mimi nishakuwa na msichana kazi wa hivyo. Sasa nilikuwa na vita mbili yani. Sasa msichana kazi anapambana na mimi, huyu naye anapambana na mimi. Msichana kazi anapewa kazi ya kuniua anashindwa, mpaka anapigwa, anapewa kiwete. Nilikuwa sijui sasa. Huyu mwisho siku ndo akaniambia, yani yule kiwete mama amepewa kazi ameshindwa, ndio maana akatenguliwa miguu. Na huyu alipewa kazi ya kuniua akashindwa, akaletewa moto wa kichaya akaunguzwa kwenye tumbo. Kwa hiyo ni sio rahisi.
Alipewa nguo za?
Yaani aliambiwa hivi, tumekupa kazi ya kumuua mama yako umeshindwa, tunakuletea moto kuunguze. Ndio akaletewa moto, karudi sio kutoka shule, akaona mshumaa umewaka hapo, akachukua kaeka gauni lake hivi kwamba anasema anakausha nguo. Msichana kazi akaambiwa atoke nje. Sasa wote kwenye ulimwengu wa roho wanajuana, mimi sijui sasa. Yaani ilikuwa alipuke yeye, lilipuke friji na jiko la gesi. Bahati nzuri kwenye friji kuna msalaba, yani kuna picha ya Yesu. Ndio mwenyewe anakuja kuniambia baadaye limeshindwa kuungua friji kwa sababu kuna picha ya Yesu. Na ndio maana yeye akaungua moto kwenye tumbo.
Kwa hapo kwenye tumbo ana kovu. Hebu tuone.
Sio la kawaida.
Kwa hilo muunguza wachawi.
Baada ya kuambiwa niwe mimi sasa, akashindwa akamletea huu moto. Na wakati huyu analipuka moto huu.
Unaona kovu?
Analipuka huu moto.
Angalia kwenye skrini.
Likatoka hilo moto ukaja ukalipuka kwa mdogo wangu Dar es Salaam, friji likalipuka. Baada ya kulipuka ile friji kushindikana.
Kila mitego juu yako leo iteketee kwa jina la Yesu Kristo.
Moto wowote wa kipepo walioandaa juu yako uwarudie wenyewe kwa jina la Yesu.
Mtoto anaungua moto. Dakika hiyo hiyo mimi nashika simu nampigia mdogo wangu yuko Dar es Salaam, namwambia mtoto kaungua moto. Akasema na sisi huku friji limelipuka moto. Kwa hiyo ina maana ilikuwa alipuke huyu na friji lilipuke. Kwa hiyo ile friji kwa sababu lina picha ya Yesu ikashindikana. Moto ukaja ukatua huku kwa mdogo wangu Dar es Salaam.
Thank you Jesus.
Akaniambiaje?
Ulipomuuliza baadaye akakwambiaje?
Baadaye sasa wakati kaja kufunguka yeye ndo ananipa hizo siri. Ananiambia hivi, moto umeenda kumunguza, umeenda kule kwa yule kwa sababu yule ni mdogo wako. Kwa hiyo ina maana kwa sababu nilikusudiwa mimi ikashindikana, na yeye alikusudiwa afe ikashindikana. Kwa hiyo ina maana moto ile vita iende wapi, ikaja kwa mdogo wangu Dar es Salaam. Na hili tumbo ndo kwamba ilikuwa ni mlango, kwa sababu tukiwa njiani tunakuja, wakati mwingine ukikaa nyumbani akianza kusema tumbo linaniwasha linaniwasha, lazima mapepo yalipuke. Yaani kwa
Hii ni connection hii, sawa? Yaani kupitia ili tumbo ndio walikuwa wanamuona mwanao, walikuwa wanaweza kuja. Ilikuwa ni kila kitu ilikuwa kupitia tumbo, kwa sababu hiyo ilikuwa kama vile alama. Ilikuwa ni kama alama yao ya kumuona. Ni sasa na mtu anayetembea na ilizi. Ile ilizi ni connection ya mashetani, ya majini. Ukiwa na ilizi yoyote ile, usione kama ni kinga. Yaani hiyo ni njia ya majini ya wachawi kuingia zaidi kwako. Ndio maana ukishafika sehemu kama lazima uzichome moto.
Amen.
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 Okay, sijui kwa nini wanatafutaga watoto wadogo kama hawa. Diana yuko wapi? Diana yule binti yangu, Bidia Diana. Diana mjo kama upo. Sema Bwana Yesu. Sema tena Bwana Yesu. Mikononi mwako naiweka roho yangu. Njoo. Uko form ngapi?
Niko form 2.
Form 2. Uko darasa la ngapi?
La pili.
La pili. Una miaka mingapi?
Miaka 9.
Miaka 9 sasa hivi.
Miaka 9.
Mwezi wa 12.
Amezaliwa tarehe 1 mwezi wa 12.
Kumbuka hizi fujo zake zilianzia tangu tumboni, sawa?
Ndio.
Unanisikia eh? Diana, walikupa uchawi kipindi kile ukiwa umri gani?
Miaka 2.
Miaka 2.
Ndio.
Okay, ulikuwa unaishi na bibi na babu. Nani alimua bibi?
Ni mimi.
Ulitumia nini kumua bibi? Silia. Ulitumia nini kumua?
Nilichukua dawa zake nikachanganya na damu.
Ukachanganya na damu. Damu ulipata wapi?
Kuzimu.
Walikupa kuzimu?
Ndio.
Ukamwekea kwenye nini?
Kwenye dawa zake akanywa na kwenye chakula.
Kwenye chakula.
Ndio.
Alipokula ikawaje?
Wakampeka hospitali ya Lugalo, akakaa siku ya kwanza pia akafa.
Bibi ulimua kutumia nini?
Kisu.
Kisu walikupa wapi?
Kuzimu.
Ngoja Operation Tokomeza Majini Tanzania ije kwa kasi. Kama hujaona umuhimu wa kumsupport nabii na kutoa sadaka yako ya maana kwenye hiyo operation, hujafunuliwa bado katika huu ufalme. Lakini kama ningekuwa mimi nina hela kama za kwako, ningekomba hata zote kwenye account ili kuokoa kizazi kama hiki. Just to support hii mission, to support hii mission, kwa sababu usione hawa, huna uhakika na kwako. Huna uhakika na kwako. Wanavyokuwa jeuri watoto hawakuelewi, wanakunyosonya sonya, wanarudi muda wanaotaka wenyewe nyumbani, wanafanya vitu vya ajabu ajabu. Naomba unielewe, I'm not after money. Mimi furaha yangu ni kuona watu wanafunguliwa. Yaani furaha yangu ndio hiyo, watu wafunguliwe. Usinifananishe na wale wa kule. Ukiwa nakwambia changia TV, changia hii, toa hii, sadaka hii. Tunataka hawa watu kama hawa wafikiwe. Hawa TV waliona Morogoro. Mungu awasaidie sana. Nasema Mungu awasaidie sana. Watoto wadogo wanatafutwa sana na adui, kwa sababu wakimpandikizia kitu kukisahau ni kazi, kukiacha ni kazi. Hata wewe mwenyewe hivyo ulivyo hivyo, inawezekana kuna vitu wazazi wako walikupandikizia wewe huvijui.
Hapo wasingejua mama yake. Walipoanza kuangalia TV ya WMTV ndio vikalipuka. Ulizaliwa wapi? Nani katoa kitovu chako? Nywele zako za kwanza ulikunyoa ukazipeleka wapi? Ujui. Kucha zako za kwanza ulipozikata zilipelekwa wapi? Ujui. Nani alikuwa na kufyonza mafua yako? Mama yako mzazi, bibi, walikuwa wanayapeleka wapi? You don't know. Unajua connection ilivyo kati ya mafua yako na akili na mipango yako. Nikisimama kwenye revelation hapa, kwenye mafunuo hapo, utachoka. Unafahamu connection ya uhai na kitovu chako ilivyo? Unafikiri kwa nini walichukua kitovu chake huyu? Francis Mjuni. Sema Bwana Yesu, okoa familia yangu, okoa kizazi changu, okoa watoto wangu kwa jina la Yesu. Mikakati yote ya kuzimu iharibike kwenye madhabahu ya WRM. Francis, ujambo?
Jambo.
How are you?
Fine.
How old are you?
10.
Where are you schooling? The name of your school?
Fountain Gate.
Phone?
Fountain Gate.
Unaona hizi akili? Hawachukui watoto walio hovyo kichwani. Fanya utafiti. Wale ambao wako bright, wana future nzuri mbele, Mungu amewaandaa vizuri, ndio hao wao wanadili nao. Kwa sababu wanajua hatima ya mtu ilivyo. Wanajua tangu anashikwa mimba ile ya kwanza, mimba yako ya kwanza ndi ya mwanao, au ulivyoshikwa ndi yai na mbegu na sperm zimekutana pap, ile siku ya kwanza ta, wao hapo hapo wanasema huyu kizazi hiki sio cha kawaida. Sikiliza akili ya Charity, hata akili ya Diana. Angalia Francis. Mungu awasaidie sana. Nasema Mungu awasaidie. Francis, kipindi kile ulikuwa unapotea potea, ulikuwa unaenda wapi?
Kwenda kuzimu.
Kuzimu. Kufanya nini?
Yaani kule kuchukua nini, kufanya kazi mbalimbali.
Kazi gani ulikuwa unafanya?
Kuchukua mimba, kula watoto na kugonganisha magari na kuchukua damu za watu.
Ushachukua mimba za watu?
Nyingi sana.
Nyingi. Na watoto ushakula?
Ndio.
Wangapi?
Wengi sana.
Na damu za watu ulichukua wapi?
Yaani nachukua kwa watu, yaani hao hao, yaani nikichukua mimba na damu kabisa naichukua.
Magari ugonganisha mangapi magari?
Mengi.
Ulikuwa unagonganishaje?
Yaani nikifanya hivi mkono wangu, yaani hapa gari linakuja hapa. Kwa hiyo yaani gari linakuwa hapa, afu nikifanya hivi gari linapinduka linaenda sehemu ambayo
Unalita gari kwenye mkono wako unaolitaka, linakuja kwenye mkono. Likija kwenye mkono alafu unafanyaje?
Nalipindua hivi linaenda kwenye sehemu ambayo tunalitaka, afu tunachukua damu au kitu tunachokitaka tunapeleka kuzimu.
Hawa ambao tayari wameshatumika wanajua huko. Ukiwauliza yule mchungaji wa kweli si wa kweli, anakuambia yule wa kweli. Ukimtajia fulani anakuambia yule sio.
Kuzimu wanasemaje? Jina la Suguye.
Ukimtajia yule anakuambia yule, lakini hajazama.
Linaunguza sana.
Eh?
Linaunguza sana.
Wapi? Linaunguza wapi?
Mwili mzima.
Kuzimu wanasemaje jina la Suguye?
Linawaunguza.
Linawaunguza?
Ndio.
Wewe wanasemaje kuzimu?
Hawataki hata kulisikia jina lako.
Eh?
Hawataki hata kulisikia jina lako.
Hawataki kulisikia?
Kabisa.
Experience. Na wewe ushasikia hiyo?
Ndio, yaani wanaziba kabisa mpaka na masikio, hawataki kusikia, wanafumba mpaka na macho, hawataki kukuona. Yaani kama moto.
Mashetani yanajua sura ya Prophet Suguye. Yanajua kuliko hata wewe unavyonijua. Uwe hai. Uwe hai. Okay, hao amewapandisha hapa mbele kwa sababu wako salama na Mungu anawafanya kuwa salama zaidi. Wako salama, wako salama. Amen. Lakini nataka tu ujue kwamba kuna maisha ambayo waliyapitia. Na nataka kupitia hawa, kama una familia yako, unapofika mahali kama hapa, usithubutu kuiacha nyumbani.
Wanaweza wakatumika wao kufunga uchumi wako, wanaweza wakafunga mahusiano yako nje, wanaweza wakafunga afya yako bila wewe mwenyewe kujua. Watapambana, wakapambana, wakipata mlango wameingia. Wako tayari wao wafe. Si unaona tumbo hili? Wamejaribu sana kumuua mtoto, wameshindwa, wakaenda kutoka kwa mama wakashindwa, wakasema sasa wameshindwa kumuua mama, sisi tunaunguza tumbo lako, tunakuunguza wewe. Wamemuunguza. Niliwaambia mashetani yakija kwako yanasema ama zako ama zao. Wako tayari kufa. Wako tayari kwa lolote. Sasa nikusaidie. Vitu kama hivi vinapoondolewa, ukaimarika kwenye zaka na Mungu, mahusiano yako yanakuwa imara. Wakati mwingine hata kumshambulia namna hii mtoto inaweza isitokee kwako. Uwe hai. Asanteni. Mrudi. Amani ya Bwana iwe kwenu.